Kijana anayefahamika kwa jina la Wilium Mbise mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kata ya King'ori wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, amefariki dunia ikidaiwa ni baada ya kuchapwa viboko akiwa uchi wa mnyama huku akiwa ametundikwa juu ya mti na vijana wa rika lake la jamii ya Wameru kwa tuhuma za kuiba mahindi yaliyokuwa shambani wilayani humo. Inaelezwa kuwa awali mtu mmoja aitwaye Samweli Sarakikya, mkazi wa eneo hilo, alidai kuwa ameibiwa mahindi yake shambani kiasi cha wastani wa gunia moja, na vijana wa rika la Kilovio walianza kuwatafuta vijana wanaohisiwa na kufikia Agosti 11, 2025 vijana watano walikamatwa na kuingizwa porini na kuchapwa viboko kulingana na utaratibu wa jamii hiyo wa fimbo 70. Aidha, inaelezwa kuwa vijana hao walijitetea wakidai kuwa hawahusiki na wizi huo wa mahindi, lakini kundi la vijana waliokuwa wanatoa adhabu hiyo waliendelea kuwashushia kipigo kwa zaidi ya saa 6 bila kupumzika. Hata hivyo, inaelezwa kabla Wilium hajafariki dunia alijaribu kutoroka, lakini akawa amenasa kwenye tope na kurejeshwa eneo la tukio na kutundikwa kwenye mti akiwa uchi wa mnyama na kuanza kuchapwa upya bila kikomo, huku wenzake wakiendelea kuchapwa akiwa uchi wa mnyama vile vile. Kadhalika, inaelezwa kuwa Wilium aliomba apewe maji ya kunywa kwa muda mrefu huku akisema kuwa anakufa, lakini waliokuwa wanatoa adhabu waliziba masikio na kuendelea kutoa adhabu isiyo na kikomo. Sambamba na hayo, inaelezwa kuwa baada ya viboko kutokuzaa matunda kuwa hamna aliyekiri kuiba ama kushiriki wizi huo, walianza kubonyezwa sehemu za siri bila huruma, huku sauti zao zikiwa zimekauka kwa vilio vya uchungu mkali. Hatimaye inaelezwa kwa kuwa Wilium hakuwa amekula chakula chochote siku hiyo, aliishiwa nguvu kabisa, na watoa adhabu wakachukua hatua ya kumpa maji, lakini sekunde kadhaa mara baada ya kunywa maji hayo aliyarudisha na kuanza kurusharusha miguu na kufariki dunia. Yote 9, 10. Inaelezwa kuwa hakuna aliyefahamu kuwa Wilium amefariki dunia kwa wakati huo. Watoa adhabu waliendelea kumchapa wakidai kuwa anajifanya kuwa amefariki dunia. Pia inaelezwa kuwa marehemu Wilium aliendelea kuchapwa na watoa adhabu walipoona hakuna sauti inayotoka kwake licha ya kuzidisha kipigo, walianza kukimbia mmoja mmoja eneo la tukio, na wachache wao walitafuta gari binafsi na kupeleka maiti kwenye hospitali moja iliyopo mkoani Kilimanjaro kwa lengo la kuficha ushahidi. Hadi Gadi TV inaondoka eneo la tukio, imeshuhudia jopo la maofisa wa jeshi la polisi wakiwa eneo hilo kwa hatua nyingine za kipolisi, ambapo kwa taarifa ambazo hazijathibitishwa na mamlaka husika inadaiwa kuwa watu kadhaa tayari wameshikiliwa. Hii ni Gadi TV.
Naitwa Elasenya Edward Nasinda Mbise. Wili ni mtoto wa kwangu, mjukuu wa mtoto wangu aliyefariki. Nimekaa naye mahali hapa, amekuwa na tangu leo hii nipo naye mahali hapa. Ndio jana juzi nikamwambia anisaidie kupika mahindi pale chini. Akaondoka asubuhi, akashuka shambani, akafika mahindi. Saa 3 yuko shambani, saa 4:30 keshi akaja mtoto mdogo anaitwa Yeli, kaniambia bibi, saa 4:30 Wili ameshikwa, amefungwa kamba, yuko kule shambani. Sasa hivi hayuko, ameenda na wapi mwanangu? Sijui ameenda na pikipiki. Ndio kidogo nikaona mwenyekiti hapa saa hiyo hiyo na kijana mwingine tu, na akaja na vijana wawili, wakaniambia tunatafuta usalama huku. Wakaondoka wakaenda. Kidogo tukamaliza kupika chakula, tunangoja mtu hapana. Ndio tukasikia Wili ameshikwa kwa ajili ya mahindi ya watu, wameambiwa wameiba. Sasa na mimi muda kidogo wakasema mahindi kiasi cha makunia mawili ambayo hayajapukushuliwa. Ndio na mimi nikashuka kule shambani, nikaangalia mahali mtoto amefika mahindi, kaendelea kukusanya ile mahindi taratibu taratibu. Nikasikia watoto wamewekwa porini, wanachapwa kweli. Sasa hapo mimi sina la kufanya babangu, kaendelea kumuomba Mungu tu. Sasa asubuhi kuamka, tukasikia kuna mtoto anaitwa Paulo na Defi, nani anaitwa nani yule Keli, alikuwa watoto watano.
Huyo Kile amekuja. Toto ajaja, Wili ajaja, tukamwambia hapana. Wili yuko wapi yeye? Sijui. Mtafuteni kama kuna mahali amelala jamani. Hayuko. Mama mmoja akaja akaniambia twende kwa Paulo. Tukamwangalia, tukamsalimia, tumuulize na habari ya Wili. Ndio nikaenda na ule mama. Tukafika kwa Paulo. Mama yake akasema kwamba amejifungia ndani, hataki kufungua. Nikamwambia tulia. Nikaendelea kuita Paulo. Paulo mwanangu, niitike tu ili uniambie mahali Wili yuko. Paulo funguo. Paulo. Paulo kaniitikia. Akafungua nyumba. Kuingia ndani, kakuta Paulo amelala kitandani, hakiwezi. Wili yuko wapi mwanangu Paulo? Mimi ni mama yake Wili. Kaniambia Wili amekufa. Ni kweli Paulo? Wili amekufa, amekufa usiku.
Mimi niliambiwa na huyo mjomba wake ambaye anaitwa Baba Godi. Nikamuuliza vipi umefuatilia hilo jambo alipofikishwa huko? Akaniambia ndio, ndo nimetoka sasa hivi. Akaja amebeba kimfuko ametokea huko juu. Akaniambia nimefika pale nikamkuta yule kweli wamechapwa ni weusi, yani wamechapwa mpaka wamekuwa weusi. Ndio, wamechapwa mpaka wamekuwa weusi. Kwa hiyo mimi nikafika pale nikaulizia ndugu yangu fulani. Huyo Baba Godi akaulizia, akaambiwa yule pale unahitaji kuzungumza naye. Akaenda hapo akamuuliza Wili shida ni nini? Akamwambia anko, mimi nimesingiziwa nimeiba mahindi ya Baba Lavu ya Samueli. Umeona eh? Basi anko nikamwambia ikawaje, wewe ukamtetea vipi? Akaniambia mimi nikafukuzwa hilo eneo, nikaambiwa basi nafikiri umesikia kwamba wamekamatwa kwa ajili gani. Nimemkuta Wili, akaniambia nimemkuta Wili amefungwa kwenye mti. Wameachwa uchi kabisa. Hawajavalishwa nguo hata moja, watandikwa. Wengine wamefungwa miguu na mikono, wamelazwa uwanjani hivi. Hao ambao wanataka wanachapwa waseme kwamba huyu mwingine ana historia gani. Naelezwa nikaambiwa ameomba maji apewi, mpaka akaja kupewa maji saa 10. Yani muda huo anataka kukimbia, anatafuta hata apate kitu chochote cha kupita aweze kunywa. Nimeambiwa wengine walikuwa hawajiwezi, wanakojoa damu. Huyo Kelly ameniambiaje, huyo alikuja asubuhi kwamba ameachiwa saa 6, wameachiwa saa 6 za usiku baada ya yule kupoteza maisha saa 2. Wakaachiwa wale wengine, maana imekuwa mbaya.
Kwa tuseme zoezi lilianza saa 8 mpaka saa
Saa 6 usiku. Kwa akasema kuna gari lilikuja. Huyo Paulo ndo ananieleza. Hakujua hilo gari ni la namna gani lilokuja kumchukua.
ni gari binafsi, sio la serikali, likambeba
Hapana. Likambeba binafsi, la mtu binafsi.
likampeleka.
Kwa hiyo nilivyoacha, alivyoniacha mimi pia alikuwa hajala chochote. Kwamba ana ile nguvu ya kustahimili ile adhabu ya zile fimbo. Hajahusika. Si nilikuwa nakaa naye mimi. Mimi si ndo ningejua kila kitu. Ndio. Ningejua kila kitu maana hawezi kunificha. Nikiangalia magunzi hapo hapo chini hayafiki hata sado, hata hayajai debe mbili hayajai. Lakini baba analalamika ameibiwa zaidi ya magunia.
Adhabu ya fimbo 70 ulikuwa unaisikia, ulikuwa unaichukuliaje?
Ndio.
Na sasa hili
Hiyo mambo ilikuwa ni ya zamani, ni watu wanaendeleza.
unaweza kuwaambiaje Washili popote pale wanakusikiliza wasahau sasa, kwa sababu adhabu hii
Washili wanawaambia hapo walipoachane na hizo habari sio. Wanajichukulia sheria mkononi sio.
Kulingana na taratibu za kwetu, vijana unapokuwa umesikia wamechukuliwa na vijana na kupelekwa porini, lazima waning'inizwe juu na kuanza kuchapwa wakiwa juu.
wakiwa wamevaa nguo
Lazima wafuliwe nguo.
zote.
Wanafuliwa nguo ili kiboko kiweze kuingia vizuri. Na wanachapwa kwa mfumo ule ule. Na saa nyingine kuna vitu vingine tu, saa nyingine ni kwamba huwezi ukavitolea tu ushahidi kwamba labda kuna njia zingine ambazo labda wanaweza wakamfanyia mtu anapokuwa yuko katika yale mazingira. Lakini hasa ninachoweza kuzungumza ni habari ya kiboko. Na vile viboko saa nyingine vinaweza vikapewa mtu ambayo sio maalum kwa kuchapa.
Inawezekana mtu ana bifu na wewe, anakuaga na bifu na wewe, inapofikia pale anaweza akapewa kiboko na akachapa sehemu ambayo sio. Kwa hiyo kwenye hayo mazingira nafikiri kwamba walipoenda kuchapwa, nilipomuuliza mwenyekiti wa kitongoji aliniambia kwamba Wile alipochapwa viboko vile ilifikia mahali akasema naomba maji. Na aliposema kwamba naomba maji, alienda kupewa maji, lakini baada ya kunywa yale maji ndio alikata roho.